Karibuni sana KingoFarm. Leo hii tunataka tuelezee kuhusu tiba za asili au tiba ambazo zinapatikana nyumbani. Unaweza ukawatibia kuku wako na wakapona vizuri au ukazuia magonjwa kwa kuku wako. Kwanza tuanze na magonjwa ambayo yanawasumbua kuku. Magonjwa ambayo yanawasumbua kuku ni kuna magonjwa ya mafua, kuna ugonjwa wa miharo, kuna typhoid, kipindupindu cha kuku, na pia kuna ukosefu wa vitamini A ambao mara nyingi dalili yake huwa inaonyesha kwa jicho linakuwa moja linavimba tu kwa kuku. Sasa magonjwa haya kuna namna ambayo unaweza ukayazuia shambani kwako au kuna namna ambayo unaweza ukayatibia kwa kutumia tiba za asili au tiba ambazo zinaweza zikapatikana nyumbani kwako. Kwa sababu unakuta mtu ana kuku wachache sana, labda ana kuku amenunua 5,000, alafu kuku hao ambao yeye amewanunua 5,000 akienda kuulizia dawa yake anaambiwa 17,000, 18,000.
Czy.
Kwa hiyo inakuwa haileti maana kwa mfugaji. Ila unaweza ukatumia tiba ya kawaida tu ambao haitakutumia gharama nyingi sana kumtibu kuku wako. Tukianza na upande wa mafua. Mafua unaweza ukayazuia kwa kutumia mchanganyiko wa aloe vera na kitunguu saumu na pia na majani ya mpera. Ukavipondaponda, ukasaga ile juisi yake, ukaiweka kwenye maji na kuku wakanywa. Labda wanaweza wakanywa kwa wiki mara 3 au mara 4. Hii hapa itasaidia kuzuia hawa kuku wasipate mafua. Mafua haya pia unaweza ukayatibu sasa kama kuku wako tayari wana mafua. Kama mafua yao ni makali sana, utachukua mchanganyiko wa kitunguu saumu, pilipili pamoja na tangawizi. Utazikoroga kwenye maji, utawapa kuku wako watakunywa. Hii ni kama tiba sasa, sio kinga. Na pia kama kuku wako anakoroma sana sana au anakohoa sana, utachukua kidonge kimoja cha amoxicillin na Panadol nusu, utavikoroga kwenye kijiko alafu utamnywesha. Ukimpa hiyo dawa ya Panadol na amoxicillin ndani ya siku 1 au 2 atakuwa amepona mafua kabisa, kama alikuwa anakoroma sana au alikuwa anakohoa. Tukija upande wa matumbo, ugonjwa wa matumbo, ugonjwa wa typhoid, kipindupindu cha kuku, miharo. Magonjwa haya unaweza ukayazuia kwa kutumia mchanganyiko wa aloe vera, mzungwa, kuna majani fulani yanaitwa mzungwa. Na pia kuna mpera. Utachukua mpera na mpapai, utayasaga ile juisi yake utakuwa unawapa kuku, na yenyewe unaweza ukawapa mara 3 au mara 2 kwa wiki. Hii itawasaidia kuzuia magonjwa hayo kwa kuku wako. Na hata kama watakuwa tayari washapata miharo, utachukua kama tayari wameshapata miharo, utaponda ponda mpapai pia, utaponda ponda mpera, utaponda ponda na mzungwa kama tayari wana magonjwa hayo. Ukishaponda ponda, utachukua ile juisi yake utawanywesha, utawapa wanywe. Hii itakaa pia kama tiba. Na pia kama kuku wako wana miharo, miharo tu, unaweza ukawa muharo wa kahawia, mweupe au wanaharisha tu, yani unakuta kuku wameloa kwa kuharisha. Utachukua majivu, unakoroga kwenye maji, unawawekea kuku wako wanakunywa. Au kile chakula chao ili kuzuia pia. Hii itasaidia kwenye kuzuia, ili uzuie magonjwa ya miharo. Utachukua mkaa, unaponda ponda, unachekecha ile poda yake, unakuwa unaweka kwenye chakula chao kila siku. Kazi kubwa ya ile poda ya mkaa ni kuzuia miharo, na pia kazi yake nyingine ni inamsaidia yule kuku anayetaga aweze kutaga yai lenye gamba gumu. Unakuta kuna kuku wanakuwa wanataga mayai yenye gamba laini. Sasa unapomwekea ile poda, ile poda ina calcium. Calcium hii ambayo huwa tunaipata, labda unaweza ukachukua nani kwenye chokaa. Mara nyingi unakuta mtu anaweka chokaa ili apate ile gamba gumu, lakini pia hii unaweza ukaipata kwenye mkaa. Kwa hiyo kama chakula chako kitakuwa kina mkaa, kina mchanganyiko wa mkaa, hii ni nzuri sana na inasaidia sana kuku aweze kutaga yai lenye gamba lile gumu. Na tukija na ugonjwa mwingine ambao nimeuzungumzia, huu ni sio ugonjwa, naweza nikasema ni ukosefu wa vitamini A ambao kuku huwa anavimba jicho. Ili kulizuia hili, kama mfugaji unaweza ukawa na Unanunua tu hata vitamin labda paketi moja, labda ya Introvit, ya Mintoto au multivitamin, unakaa nayo ndani, ambayo kwa wiki kuku wako utawapa mara tatu, mara mbili au mara nne. Na hizi siku nyingine zote zinazobaki, kama yule kuku unamfungia ndani, utakuwa unamchumia majani, unampa anakula. Kama anatoka nje, basi tunaamini huko anakoenda kutembea atakutana na majani, atakula. Wadau wa KingoFarm, hizi tiba zote huwa tunazielekeza pia kwenye kundi letu la WhatsApp ambalo tunafanya mafunzo, ambao tunafanya mafunzo hayo kwa vitendo. Sisi tumeweka vifaranga wetu bandani, tunaelekeza watu namna ambavyo tunawalea kuanzia siku ya kwanza mpaka watakapotimiza miezi miwili. Tumeweka hivyo kwa sababu hiki ndo kipindi ambacho kina changamoto nyingi sana kwenye ufugaji. Kwa hiyo kama utapenda kuwa mwanafamilia wa KingoFarm, tunakukaribisha. Ada yetu ni shilingi 5,000. Ukilipia shilingi 5,000 utakuwa mwanafamilia wa KingoFarm, utajifunza mambo mengi zaidi, utajifunza kwa vitendo, na pia kama unasumbuliwa na changamoto yoyote ile tutakusaidia kwa ushauri na kwa maelekezo. Labda unaweza ukatumia dawa fulani au dawa fulani au tukakupa ushauri kama tu utakuwa ni mwanafamilia wa KingoFarm, ambapo kuna namba zitapita hapo, ukiziona hizo kama unahitaji utatafuta WhatsApp moja kwa moja, tutakupa maelekezo, utalipia na utakuwa mwanafamilia wa KingoFarm. Sasa tuendelee na namna ambavyo tunaweza tukadhibiti magonjwa bandani kwa njia ya kienyeji kabisa, kwa njia ambayo inawezekana kwa mtu yoyote hata kama hauna kipato. Ipo hivi, kwenye banda lako unaweza ukakuta labda kulikuwa kuna historia ya ugonjwa maybe wa kideli. Labda kulikuwa kuna historia ya ugonjwa wa kideli. Kwa hiyo wewe pale utakachokifanya lile banda inatakiwa ulisafishe, kwa sababu wale vimelea wa magonjwa muda mwingine huwa wanabaki mle bandani. Kwa hiyo lile banda lako unatakiwa ulisafishe. Kuna namna nyingi ambapo kuna dawa za dukani, lakini kwa njia ya kienyeji tunachukua majivu. Tunachukua majivu, tunasafishia lile banda lote. Tunasafishia lile banda lote ili kama kuna vimelea aina yoyote waondoke. Hii inatusaidia kuzuia magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya kokidiosis, magonjwa ya kideri na magonjwa mengine. Inatusaidia kuzuia. Lakini pia majivu haya haya tunayatumia kupunguza amonia bandani. Kwa mfano, una banda lako linatoa harufu kali, unachukua jivu, unapita, unalimwagia lile bandani, kwa sababu majivu yenyewe yanafyonza amonia. Kwa sababu banda lako kama utaliacha liwe na harufu kali, itasababisha kuku wako wapate mafua au magonjwa ambayo yanatokana na mfumo wa upumuaji. Na kitu kingine ni mkaa. Mkaa tunautumia pia, poda ya mkaa pia tunaitumia kama kinga ya magonjwa kwenye mabanda yako. Tunaitumia kama kinga ya magonjwa, lakini ile poda ya mkaa pia huwa inafyonza ile amonia. Kama banda lako pia lina harufu kali, tunachukua mkaa, tunapita tunamwaga bandani, unapita unamwaga bandani, unamwaga bandani ili kupunguza harufu kali ambayo inaweza ikawapelekea kuku wako wakapata mafua makali. Kwa hiyo kwenye banda lako kama utafanya haya na utaacha banda lako liwe lina sehemu kubwa. Na hapo kwenye banda ni sehemu muhimu sana sana. Yaani usalama wa banda ni muhimu sana kwa ufugaji wa kuku. Kwa sababu kuku wanahitaji pia mahali ambapo ni pazuri, mahali ambapo pana nafasi ya kutosha, na banda lao linatakiwa lisiwe lina aina yoyote ya bakteria. Na pia banda bora linatakiwa liwe lina mzunguko mzuri wa hewa, yaani hewa iwe ina uwezo wa kuingia na kutoka. Bila kusahau watazamaji wa KingoFarm, sisi pia tunauza formula nzuri kabisa za chakula ambazo ni kama kuku wako hawatagi, wamefika umri wa kutaga lakini hawatagi, au wanataga lakini utagaji wao sio mzuri. Sisi tuna formula nzuri ambazo sisi hapa shambani kwetu tunazitumia na zinatupa matokeo chanya. Na pia kwa wale watu ambao wanahitaji formula za kukua, yani kuku wao wenyewe wamedumaa au wana uzito mwepesi au wanataka kuku wake apate uzito mkubwa ili aweze kumuuza kwa bei nzuri, tuna formula yake. Kila formula ni shilingi 2000. Kama unaona hili somo limekusaidia, basi unaweza ukacomment hapo chini.